Ambayo nafanya.
Kwa hiyo mechi ya Singida na Yanga sio mechi ya mtu na kakake.
Hakuna kitu kama hicho. Anayesema mwambie hivi tumtoe Singida uje wewe.
Eh?
Anayesema mimi na Singida ni mtu na kaka yake, sio mtu na mjomba, sio mtu na nani. Tumtoe Singida basi aje yeye.
Tucheze naye.
Tucheze naye. Yaani akiona hajalizika, mimi nitapokuwa nimecheza na Singida, aidha mimi nimemfunga Singida vizuri kabisa, nimemnyosha ngalambati kama nini yani. Umenielewa? Samaki mkunja ngali mbichi. Sisi tunasema huyu tunamnyosha. Kabla hajakauka vizuri tunamnyosha. Akiona ameumia sana na yale matokeo, tukicheza kama ni saa 1 usiku, saa 3 usiku aje yeye. Tuanze naye. Tuanze upya. Ili aelewe kwamba hii Yanga sio ya kuizungumza kilele mama. Kwamba leo ndio maana ninazungumza hapa na ujasiri. Nina kiburi ambacho kinatokana na quality ya klabu yangu. Leo nakwambia, angalia, tumetoa safu ya beki yote iko kuhudumia, ilienda kuhudumia taifa. Lakini Mapinduzi Cup bado tunafanya vizuri. Wanachojiuliza, Yanga wanatudanganya kwamba kuna wachezaji wametoka. Mbona kama bado wapo vile vile? Nilishawaambiaga siku moja, Yanga hii kwa sasa hivi kama ratiba itakuja kubana sana TFF, nawaambieni hapa, kama ratiba mtaona imebana sana, ili kupunguza foleni, ligi yetu ishe kwa wakati, kila mtu awe anacheza mechi mbili kwa wakati huu, mmoja anapiga Mbeya, mechi nyingine Dar es Salaam. Wewe unakuwa unachagua. Mashabiki waliopo Mbeya wa enjoy Yanga yao kule, wanaona inavyopiga, umenielewa? Na tuliopo Dar es Salaam tunaenda Benjamin Mkapa, tuna enjoy mechi nyingine, umenielewa? Wakati huo na zote sasa, Mbeya tunashinda na Dar es Salaam tunashinda.
Sawa. Pia kuna mchezo wa nusu finali ya kwanza nafikiri ya kwanza au ya pili, Azam dhidi ya Simba. Wenyewe wanasema Azam wanajitapa kusema kwamba waga wanaenda kula tena utamu wa mnyama. Wameshakula utamu Dar es Salaam kwenye NBC, sasa ni utamu wa Zanzibar NBC Mapinduzi Cup. Yani jina tu limeongezeka mbele. Huku ni NBC Premier League wameshinda, sasa wanaenda kwenye NBC Mapinduzi Cup, pia wanaamini Azam wanaenda kushinda. Lakini namna ulivyoona Simba na ulivyoona Azam, unaona kabisa Simba anaenda kugaa tena utamu.
Sahihi, sahihi. Unajua ukiwa wanasema yatima hadeki, umeelewa? Na mimi ni thubutu kusema labda hii kauli inawezekana ni nzuri au ni mbaya, lakini lazima kubali. Simba sasa hivi kasha kuwa mtoto wa kambo kwa Azam. Kwa hiyo Azam ni baba wa kambo wa nani? Wa Simba. Baba asilia ni nani? Ni Yanga. Mimi nimemhudumia, nimefika sehemu nimeona kiburi na kejeli zinazidi, nimemwacha. Azam akasema naomba nijaribu kuishi naye kama baba wa kambo. Nimempa majukumu hayo. Kwa hiyo sioni Simba kama anaweza kumfokea baba wa kambo. Kwa sababu baba wa kambo aliyopo aliyekabidhiwa ana uwezo, ana kibunda. Alafu kiangalia familia anayeenda kuihudumia ndio hiyo sasa inatoka huku, hali ni ngumu. Akila kwake milo miwili amejitahidi, lakini asilimia kubwa ni mlo mmoja, anaona usingizi. Leo anaenda kukutana na baba wa kambo ambaye akitaka nini ile lambalamba anampa, akitaka maji anampa, akitaka juisi anampa. Unategemea Simba atamfokea Azam? Na kuuliza wewe, hata wewe mwenyewe ungekuwa wewe leo ndo Simba unakutana na Azam, hayo mahitaji yote unapata, unaweza kumfokea? Eh? Wewe kula kulala imeisha, subiriaga safari nyingine. Kwa Simba hawezi kumtunishia msuli kwa nani? Kwa Azam. Kwanza ukiangalia game mbili zote zilizopita hapo, Azam game ya mwisho amecheza na URA ya Uganda akatoka 2-1. Msuli wa maana umeonekana, kiwango bora tumewote tumeappreciate Azam kweli ana timu nzuri. Amekuja ndugu yetu hapa ameenda kucheza na Fufuni. Nani hapa ambaye anatokea Zanzibar? Akatueleza maana ya Fufuni. Mimi kuna mshikaji wangu yuko Zanzibar, nikamuuliza maana ya Fufuni ni nini? Kumbe ni timu ya watoto wa kitaa. Umenielewa? Yaani wale masela wanaokaa pembezoni mwa bahari ndio amecheza nayo. Na bado Simba amepata matokeo kwa tabu sana. Yaani kwa tabu. Yaani unafikiri Kapewa kazi ya kuchambua nini? Kutoa mchanga kwenye ulezi. Kweli kwa yule Fufuni. Hebu imagine yule Fufuni angekutana na KVZ angekula ngapi? Sangekula hata 10 yule. Ila Simba napo anaona, yani kaona anashangilia kumpiga Fufuni, yani anashangilia utafikiri sio kamfunga Yanga, sio kamfunga Azam. Nikasema Simba kweli mmefikia huko? Kweli mnajiita ya tano kwa ubora barani Afrika. Fufuni wa kushangilia hivyo. Haya, anakutana na Azam kipimo cha kwanza. Hapo ndio nongwa inaanza sasa. Ndio maana sasa hivi ameacha kuzungumza mechi yake na Azam. Anazungumza oh, Yanga amekutana na shangazi yake, si na nani? Si ulikuwa unachezwa mpira, matokeo yameamua. Kama unaweza shauri basi waliopo Mapinduzi, mimi na yeye, Azam na nani? Na Singida. Tumalizane mapema. Wale nani? Wale waandaaji wa Mapinduzi wana akili sana. Wakaangalia hapa bwana, Yanga sasa anachokifanya kwa huyu ni udhalilishaji. Wao wakutane Bongo, waje huku. Yaani Bongo huku anasema bahati mbaya. Hatukienda Zanzibar. Tukimfungaga sana huku anasema bahati mbaya. Tukienda Zanzibar tukimfunga inakuwaje? Mimi hapa siwezi kusema Azam tulegezee kamba huyo mwamba aje, hamna. Wewe kama Azam namalizana naye, malizana naye mapema tu, kwa sababu hana cha kukuzuia. Hawezi kufanya chochote. Yaani ni tuite samahani, naweza nikatumia hii kauli ya kwamba yaani Simba, mtu anayesema kwamba amemuona Simba na aliyemuona paka, anaweza akasema niliyemuona paka ni hatari kuliko aliyemuona Simba. Simba hana madhara yoyote. Umenielewa? Yaani unaweka hapa panya anapita hapo, sijui nani, hawezi kufanya chochote. Ila paka ukimweka ndani, nguo zako zinaharibiwa, panya anafanyaje? Paka anafanyaje? Paka atamhalalisha panya, sio? Maana bora ufuge paka kuliko kumfuga nani? Simba hana madhara yoyote. Na tena sitamani kuja kukutana na sisi Yanga. Sisi Yanga tumeshamfanya vibaya tena nje ndani, yani vyovyote tunavyotaka. Sasa hivi ndio maana narudia kusema hii kauli yangu kwamba Simba sasa hivi ni sawa na nyama iliyobaki kwenye mfupa ya kutafutiza. Yaani nyama yote nimeshakula, kilichobaki natafutiza. Kanyama kako sehemu gani? Kanyama kako sehemu gani? Nifanyaje? Nile. Sasa nitashiba kweli?
Mwisho Uchebe, zungumza na mashabiki wa Young Africans.
Bwana, mimi nachoweza kusema kwamba kuanzia hii hatua ya nusu fainali tarehe 9, twende tukaisapoti chama letu, chama lenye uhakika, lenye mpira ambalo ukilipa nauli yako kwenye boti hujutii. Una uhakika kwamba tunaenda kukutana na timu bora, kwa sababu tunaenda kukutana na Azam na nani na Singida, ambaye kwenye CRDB Federation nilikutana naye pale, nikamfumua, nikabeba kombe nikaleta. Leo naenda kukutana naye tena pale pale. Cha kumwambia salamu kwanza Masanza, mwambie uwanja ni ule ule, kilichobadilishwa huku ni wachezaji baadhi wameongezewa nguvu. Kwa hiyo kichapo hakiwezi kubadilika, kichapo kiko pale pale. Kama unalewa kusema eti ni shangazi, sio ni kaka, sio ni nani, ondoa hiyo dhana. Wewe leta timu yako yenye ushindani. Na sisi wanayanga tunakuja kwa wingi Zanzibar kwenda kuhakikisha timu yetu inapata ushindi, na tunamtafuta kesho tarehe 8 Azam na Simba.
Na kesho Azam na Simba.
Mzizima dabi ya nusu fainali. Do mwenzetu anakuwa amefunga mabegi kurudi wapi?
Dar es Salaam.
Umenielewa? Hivyo anacheza saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 usiku. Mimi nachokiomba Azam Marini aongeze muda wa kusafirisha watu kutoka Zanzibar kurudi Bongo. Hakuna sababu matumizi mabaya ya hoteli. Wewe unalala kule kufanya nini wakati umefungwa? Na kuuliza hata mwenyewe. Unalala Zanzibar kufanya nini wakati umefungwa? Ukifungwa funga mabegi yako kwenye Azam Melini nyumbani. Kwa hiyo naomba kama si mwisho saa 3 si saa 4 boti kutoka Zanzibar, tunaomba iwe hadi saa 6 usiku, ili wakimaliza na mashabiki wao waingie kwenye boti warudi huko, watuachie wanaume tunaenda shughulini. Umenielewa? Labda kama kutakuwa na nafasi ya tatu kwenye haya mashindano basi abakie kule. Kama hamna mshindi wa tatu, Oya, jikatai mapema, rudi kwako. Msimbazi pale bado pachafu, kafanya usafi. Umenielewa? Kasaidia hata kituo cha polisi pale kusafisha safisha. Umenielewa? Ila wanaume tunakuja huko sasa Zanzibar. Wazee kuna nakshi. Tunakuja tumepoa.
Shukrani UCHEBE.
Tuna feel the Tuna feel the Hey.
vibe. vibe. Kokota muhimu.